We disappear.
We disappear. We are here, we are there, we are
We are here, we are there, we are everywhere. Woo!
Woo!
Mwema jamani, mambo. So msikose kutufuatilia kwenye social media platforms zetu. Tunapatikana Swahili Dishes Podcast on TikTok, on Instagram, on Facebook, Spotify pia unaweza kutusikiza. Wapi wengine sijawatajia jamani?
Kuna AfriPods pia, ukitaka makwapani mwangu unaweza kunitafuta Swahili Dishes, nipo mwanangu.
Upo kwenye Swahili Dishes, alafu personal handles zetu.
Hehe.
Mimi ni Mkamburi Chigogo.
Ehe. Na mimi ni @hijabi_villain.
Asante sana. Na hii ni Swahili Dishes Podcast.
Dishes Podcast.
Mambo
Alhamdulillah, alhamdulillah.
kwambia umpendeza, umpendeza.
Niko sawa. Nafanya hivi.
Mimi mwenyewe na kutext na kuuliza utafika?
Ndo mimi.
Na kuona ta mwenyewe naona vikopa tu.
Nitele mwanangu, hebu mcheki. Kifanya hivi, fanya hivi peperuka, fanya hivi.
Mato tu.
Na yako. Hebu ngoja.
Umeamua msimu huu. Mimi yangu amekuwaga hivi kutoka season 1 bana. Bana season 1.
Sijui ninunue kama hiyo, njaribu.
Nzuri, nzuri.
Nitaona kweli.
Tena in fact hizi they are lighter than what you have.
Kweli?
Kusema kweli. Maanake hizi ni wispy.
Oh, vile zaka.
Hizi ni wispy alafu katai.
Okay. Wacha niandike notes mwanangu.
Mwenyewe wazungu wanaita wispy katai, very light.
Okay.
Si kama hizo ziko a bit, ziko thickish, zimejaa jaa kwenye mato, lakini umpendeza.
Thick. Hata nazisikia ziko heavy heavy. Niambie na wewe. Uko sawa?
Mimi nakwambia 150 yente yente, freshi barida.
Mwenyewe afanya matching. Hiyo top na hizo nywele zikwenda sambamba nakwambia.
Mechi ni mechi ni unalo.
Nakwambia hiyo ndo rangi yako hiyo.
Unalo mtoto wa kike, unalo.
Shosti mpaka kipenti tafuta rangi hiyo hiyo.
Utajuaje sijapiga? Nimpiga kama hichi. Alafu chenye kina miji stripes ya zebra hivi. Sijui kama watu wanavaga hizi siku hizi bado.
Watu wanavaga.
Hizi za zebra zile ziko na vilavati vikopakopa vile vya vihatihati.
Watu wapenda kuvaa vaa sana. Huwa ni nzuri kwanza ukipata kama seti juu chini hivi mwenyewe na kofia lako utajipata kule Masai Mara.
We! Mimi hata sijapiga Masai Mara.
Wapunga hewa na maelefanti.
Mwenyewe sijafika, sijasema sijafika, nasema sijapiga vision ya Masai Mara.
Hujafika? Mimi mwenyewe Mimi sijafika.
Nimepiga, nimemvalia mtoto wa mwanamke mwenzangu. Upo.
Ha! Hello baby. Nakuona siku hizi ndo kucheka kuishi nakwambia.
Siku hizi
Kila ukimwambia hata kama si kitu cha si kitu cha kuchekesha mwenye raha tupu.
si joke. Nacheka.
Vizuri lakini
A rich man's joke is always funny. Nakwambia kupendwa raha, kupenda raha zaidi.
haya. Hapo hapo kwa rich man's joke.
Is always funny.
Haya basi.
Haya.
Nimekubaliana naye.
Tupigishe basi, tuanze tuingie darubini.
Haya, kwenye kisegment chetu, yani kitengo
Kitengo cha darubini duniani.
duniani, leo tunazungumzia mada ama story.
Hakuna mada, ni story.
Kuna story fulani hapa niliona mtandaoni, nikasema da, wacha nimtumie binti hapa Mkamburi tuchambue. Sasa kulikuwa na mwanamke yuapeana kuna mwanamke yasema rafiki yake yuapeana story sasa mtandaoni, yasema rafiki yake ana miaka 35. Alafu akapata mtu, yani si mchumba, yani kiboyfriend. Lakini sasa huyu rafiki yake ambaye ana miaka 35 pia ana mtoto wa miaka 16.
Na sita. Alianza kuzaa lini?
Haya, nakwambia kuna watu huanza 15, 16, 17, 18, hiyo mapema, hiyo teenage pregnancy hiyo bado yuko skuli.
Wewe alianza mapema sana.
Sasa si mahusiano akaendelea, ikawa siku moja yule mwanaume akapata yule mtoto wa girlfriend amemtumia picha za uchi wake, nudes yani.
Nudes.
Akasema da, hii mi sikubali, wacha nimwambie huyu girlfriend yangu amkanye mtoto wa, sije nkatiwa kwenye zaga.
Amkanye.
Akamwambia yule mwanamke, akamwambia mtoto wako hizi waona text message ndo hizi, nudes ndo hizi. Yule mama akamgeukia bwana, akamwambia wewe ndo amtaka mtoto wangu, wewe ndo umekuwa ukimtongoza mtoto wangu. Akasema de, hii nayo sawa kweli, hii ni sawa, ni sawa.
Sasa huyo mama mimi Nampa hapa.
Ehe.
Congratulations mama.
Kwa nini?
Nampa congratulations.
Kwa nini?
Manake ingekuwa ni scenario nyingine, kina maza wengi sana wanakataga kile kitu. Unaenda kumwambia maza, huyu mume wako ni kama ananitaka. Maza anasemaga, that's not true. Ana pick side ya mwanamume. Men come and go, man.
Ehe, lakini mtoto wako
Niggas come and go. But you know what state. This is your flesh and blood.
eh. Ehe.
Kwa hiyo afadhali hata kama hata yule mwanamume hajatuma vile hajaanza yani kumtafuta tafuta yule mtoto wako.
Eh.
Kama ni mtoto wako ndo ana makosa yale ya kumtumia tumia vinudzi.
Ehe.
Mimi afadhali ufe na mtoto wako, mwanamume muondoe, alafu mtoto wako dili naye baadaye.
Ni kweli? Baadaye kando ya nini?
Mkanye sasa, mwambie wewe. Lakini yule mwanamume ajue whatever the situation, I'm never picking, yes, I'm never picking some dick side.
Eh. I'm standing with my I'm on my child's side. Okay.
Umboro kule, hapa ni damu yangu na yake ndo natetea mimi, natetea damu.
Ehe.
Kwa hiyo hapo maza hapa kumi zako.
Haya, lakini sasa wewe kama mzazi, tuseme wewe hujakuwa mzazi, lakini waona weza kumwambia nini mtoto wako baada ushasema huu uhusiano uishe, eh? Kwa sababu kuna watu kule kwenye comment section wanasema sasa ile ilikuwa evidence kuwa yule msichana ndo alianza kumfuata yule mwanaume kwanza.
Okay.
Sawa, we utamtetea mtoto wako, umgeukie yule mwanaume, muachane. Lakini kuna watu wasema sababu kama hiyo ndio maana hawataki kuoa single mothers. Waelewa? Wanaume wameogopa kwa sababu ya vitu kama vile.
Shauri yao wanawake wengi.
Ehe, watafute wengine.
Kama wewe kama mwanamume ukiangalia unaona mimi siwezani na single mother, mwache. Kuna mwingine basi huyo single mother ndio yuafanaa, yani anatafuta kweli, anasema mimi nikipata single mother tena hata watoto 10 ndani.
Mwache.
So it is your taste and preference. Usitumie kile kama kijisababu cha kusema ati mimi I cannot date a single mother kwa sababu ya mtoto.
Kwa sababu
You know, would you want your mom to pick the side of a nigger and not your side?
kweli kweli. No, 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 kwa sababu nasikia story nyingi kuhusu vile kina mama afadhali wafate wanaume wache watoto wao.
Hata kama wewe ndio umekosa.
Wasikia? Lakini sasa swali ni wewe kama mama, Kwa sababu yule mwanaume wa kwanza kuweza tokea mwingine. Sasa wewe utamwambia nini yule mtoto wako kuhusu mambo kama yale? Utamkanya vipi? Utadeal naye vipi?
Sasa
Kwa sababu pia mimi nimefikiria nikashindwa. Kwa sababu kama amekufanyia mara ya kwanza, maanisha kutakuja mwingine handsome boy. Mtake uhusiano, mahusiano, utamtetea mtoto wako tena, lakini ikijirudia tena.
pale inaonekana kana kwamba yule mtoto she's trying to compete with the mother.
Ah.
Hakuna kitu kingine pale.
Eh.
Ni mtoto anajaribu kujaribu kumkomoa mamake.
Adui yako yuko pale pale, waishi naye, wamlisha wewe.
Sitaki kumwita adui, pengine what I can say ni kwenye malezi yule mtoto unajua ule mnakuwa marafiki sana kupitiliza na kitoto chako mpaka kinakuona kana kwamba I can do anything,
Eh. Eh. Eh, kama sisi mashosti.
kama mashosti. Kwa hiyo hakuchukulii kama mama.
Ni kweli.
Yeye anafanya vile kujaribu pia kukuonyesha I can have what you also have. That is the problem that is in that situation. Sasa ni issue tu ya malezi. From when, kwa sababu of course if you are 35 na mtoto wako yuko 16, ina maana ulizaa
Mmekuwa na yeye yule mtoto kama ndugu yako ama rafiki.
kama ndugu yako, hata pengine alikuwa anamuita mamake nani? Faiza. We Mkamburi.
Ehe, ehe.
Hivyo. Na pengine sasa kama kulikuwa na mama ama baba ndo wale wanaitwa wazazi. So that is the whole dynamic.
Eh.
Yule mzazi lazima a stamp authority.
Pale oh.
Ijulikane, mimi ndo mzazi. Mimi ndo mzazi. Na nikileta hata mwanamume yote hapa, that is my man. Tena pia nafikiri mama sasa itabidi kama hata ni mtoto, manake amefika, I think mtoto yuko ile stage ambayo yuko very wild. Unajua zile manyege yamempanda, anataka tu afanye mambo yote bila hata kukanywa ama kuambiwa lolote. So to be safe, ukianza kudeti usimlete mwanamume wako pale mtoto amuone.
Mwanaume basi.
As simple as that. Ngoja machue machue, kama utadeti wewe deti nje kule, mtoto asione hivyo vitu vyako. Maanake mwisho wa siku akija akiharibika, Atakuja kulaumu.
Ni kweli.
Maana kuna wanaume wengine hawana adabu.
Kabisa.
Umemtumia vinudzi basi ha.
Kwa kuna yule atakwambia na kuna yule ataendeleza uhusiano na ule mtoto wako.
Sasa ndo anaingia usiku anamfokonyoa kisawasawa.
Jamani. Haya.
Alafu ukija kuuliza nasema mimi kwani si mtoto wako ndo alinifuata? Mtoto wako ndo alinianzia na nudes. Mimi nikaona mimi nani? Sitajikanya.
Ni kweli.
Nikapita naye. Yeah. So I think that is it for me.
Haya. Sawa, tupeleke kwenye mada ukimalizia.
Sasa mada yetu ya leo tukimalizia ndo tunaanza.
Tunaanza ya.
Mada ya leo ni utajuaje signs and symptoms kwamba unamdeti boyfriend gold digger.
Gold digger Kiswahili yaitwa nani?
Mchimba dhahabu sijui dada. Gold inaitwaje kwa Kiswahili?
Dhahabu.
Ni dhahabu, mchimba dhahabu huyo.
Ngoja.
Mwanamume mchimba dhahabu. Kama Mario, Kingast, hao ndo majina yao.
Ehe.
Kupe.
Oh, si Ben 10.
No, si Ben 10. Ben 10, unajua mwanamume anaweza kuwa Ben 10.
Eh.
Kuwa Ben 10 means you're dating a cougar. That's what makes you Ben 10.
Ah. Okay.
You're younger. Mimi msema nina miaka 50.
Ah, kwanza namuona hapa TikTok kuna mwanamke wa miaka 60, 60. Ah, amepanga harusi na kijana wa miaka 27.
Ben 10. Huo ni Ben 10 na cougar.
Basi.
Hapo ndo hivyo sasa, that is the criteria.
No.
Lakini unaweza ukawa tu ni mwanamume tu mzima lakini wewe gold digger. Fatafata hela za wanawake.
Okay.
Yeah, hutulii. Wewe ni kulelewa tu yani in short.
Haya. Kwa sababu hata ukiingia kwenye mitandao watu huwa hawaamini kuwa wanaume waweza kuwa ni magold digger kabisa.
Ni ma gold digger.
Sema ah, mwanaume gani?
Aya.
Mi asiwezi kama mwanaume. Mwanaume gani wakosa pesa? Ah, kisha si ati wanatafuta hao wanawake wazee wazee.
Waongo.
Ah, ah.
Waongo.
Wanafanya gold digging kwenye normal relation, mahusiano ya kawaida kabisa.
Haya. Kwa hivyo hapa tunaangalia mimi na wewe tuna date, tumetoshana, or you're even older, lakini si ati it's an abnormal relationship.
Ehe. Ehe. Eh. Yeah.
Ila tu basi wewe ni mchimba dhahabu wa kiume. Wataka unichimbie dhahabu zangu, si ndio?
Ehe.
Ha, kwa hiyo swali la kwanza, who is a male gold digger?
Eh.
Wewe uta categorize vipi kwamba huyu mwanamume nishamuona sana? Na kuonea itini wewe.
Siwezi kusema ni maskini hohehahe kwa sababu waweza kuwa maskini hohehahe ambaye pia ana yuakazana kutafuta kazi, yani yuwajaribu yatia bidii kwenye maisha. Kwa hivyo male gold digger ni yule ambaye kazi yake ni kukaa yuwakungoja wewe na yuwakutegemea wewe na yuwakuonea wivu wewe. Ushasikia? Huyo ndio male gold digger kwangu mimi.
Kwa hiyo inakuwa ni kama mko kwa mashindano hivi.
Kwenye mashindano yani.
Okay.
Wewe waweza sema nini?
Mimi naweza kusema ni mwanamume ambaye hajui kujitegemea. Tena yeye haamini eti mwanamume anafaa ajisimamie kama mwanamume. Unajua, ni mtu ambaye anakaa na kusema kama unaweza kununua kuku na chips, wewe mwanamke si ununue tu. Issue iko wapi? Kama wewe unaweza kulipia trip twende Dubai on your tab, lipia twende.
Ah, ehe. Yani hahukumiki kabisa akikuona oh, wewe una struggle labda pia yasema wewe waweza kutafuta.
Haukumiki bas. Uko na hela. Hajali. Atasema wewe tafuta wewe, wewe kopa kopa, kusi una chama wewe.
Unataka
Tafuta tafuta kwa chama, nenda uniletee hivyo. Alafu most of them, for you to qualify to be a male gold digger, it means huwa wako na charm fulani. They are charming, seductive, pangoni.
Kabisa. Ah, wacha nikwambie, eh? Ya kutoa nyoka pangoni. Basi hivyo ndo utaanziwa mwanangu.
Mpaka unaona, okay, I don't mind.
Kwanza huwa most of the time huwa ni ma handsome boy.
My handsome boy.
Alafu wewe wakaa pale wasema, huyu mbona hana mtu huyu? Eh?
Ehe.
Yaani mtu handsome anaweza pata anyone. Sisemi ati mimi, oh, mimi ni sura mbaya ama sijiamini kwa urembo wangu kwa waelewa.
Nakuelewa.
Lakini mbona huyu mtu yuko single huyu? Eh?
Kuna walakin
Hana mtu. Nakwambia.
hapo.
Ehe, ukianza kujiuliza swali kama hili ujue.
So hiyo ndo kitu, that is how I'd categorize a male gold digger. Hata umsute. Ati wewe sijui ni mwanamume gani? Iya vinaingilia hapa vinatoka huko. Mwanamume gani? Si sawa tu. Tena kesho bado amerudi. Oya vipi?
Ehe.
Nataka kuchukua miraa pale, nipe hela basi nikachukue droba. Hivyo, yani macho kavu.
Umsute, umseme, umseme, umseme. Vipi, mpe vya viazi basi.
Ehe.
Nataka kwenda kununua viazi, nataka kwenda kuchukua bajia.
Ati kama mamake.
Yaani hivyo. Alafu sasa wewe kwa sababu umempenda na una hela, una fulusi, unaingia kwenye kikoba chako, unampa dirham.
Eh. Mm. Ehe. Ni kweli. Eh.
Gold digger ni mtu ambaye haoni hata kukuitisha hela, Faiza.
Mm. Ni kweli.
Huyu sasa ile emotional, mimi ndio nilimhurumia, nikasema I can get you some money.
Mm. Ehe.
Akanambia nitakuregeshea.
Ah.
Hakuregesha. So that is a con man, not a gold digger.
Haya sawa.
Gold digger hata huo msemo ati sijui oh nipe nitakuregeshea, hausikii mambo ya kuregeshea, hakuambii lolote.
Nakwambia hata akwambii mambo ya kurudisha.
Yeye anakuambia nataka kupiga luku. Niliona beach shirt pale, dada nenda garamika nunulie ile shirt.
Haya sawa, tuingie kwenye signs that.
Bas. Haya, ngoja ngoja siku na nini hapa wewe.
Ama kuna swali lingine?
Haya. Have you ever mwangalie, tingia kwenye size, nataka kusikia ile story lako la kudate.
Mi naona ndo mada yaingilia huko.
Ah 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 ah.
Eh.
Wewe umeshai kumdate mwanamume mchimba dhahabu wa kiume aka gold digger?
Gold digger. I can say yes and no. I can say yes and no.
Twataka hiyo yes.
Kwa sababu tusianze yes and no katikati kwa sababu nilirudishwa pesa yangu. Ushaelewa? Lakini vile alivyongoja, vile alivyokuwa yuwaitisha eh.
Okay, ah ah. Sikiza, sikiza, sikiza. Ai, ndo najaribu kusisitiza. Tusieke kurudishiwa hela ama kutorudishiwa hela.
Mi sijui kama iweza.
Sasa
Naweza sema kweli kweli. Kwa sababu vile alivyokuwa yuwaitisha hiyo pesa ni hiyo ya right yake, entitlement, yani mimi nipatie kwa sababu nahitaji, mi najua una hela.
Right yake yani, give me the money. Najua una hela wewe.
Lakini kama mimi mwenyewe sikusema lazima unirudishie, ndio ikawa sawa nitakurudishia. Angekuwa sawa kuchukua ile pesa na nyamaze na maisha yaendelee. Kwa hivyo kabisa kabisa ndani mzima mzima kisha.
Ungeingia cha kike. Okay, pengine alikuwa yani alikuwa na muonekano, alikuwa na ana wewe ulikuwa umejua kwamba this guy kidogo he's a gold digger.
Hata yeye alitumia emotional manipulation kujaribu kupata hiyo pesa.
Kupata hela.
Lakini pia mara ya kwanza ilikuwa ile kukuhurumia. Alafu ikafika mahali switch ikawaka hapa ndani. Nikasema huyu amenizoea sana.
Ulikuwa mpa kama shilingi ngapi? Hebu tupe scenario basi.
Mimi stoi hata kangoja. Haya sawa, scenario ni ile akiitisha 1,000, 2,000, 10,000. Ushasikia? Hivyo.
Alikuwa asema atakafanya nini?
Lakini mimi
Alikuwa azitakia, yani anakupea reason gani?
sijui oh amefungiwa nyumba, oh sijui anafaa kwenda kazini, oh sijui na mahitaji gani, yani ilikuwa tu different things different times.
Okay. Na kipindi hicho wewe ulikuwa na pesa.
Nilikuwa na pesa lakini pia sikumuonyesha nina nyingi at my disposal.
Okay.
Ile naweza kupatia 100 at once. Sijamuonyesha hivyo.
Ulitumia ujanja wa kike.
Nilitumia kwa sababu ilifika point nikajua huyu ataka kunyurura huyu. Nikasema we ngoja.
Na pengine hakuondoka. No one has ever left you because someone else has more money than you.
Hakuondoka.
Because I think pia hiyo pia ni tabia ya kigold digger.
Sasa siwezi by the way ni tabia lakini siwezi jua kwa kweli kabisa.
Kwa this particular one ama kwa mwingine?
Kwa this particular one sijui.
Mwingine maybe kuna yeye ashaisema, ha, wewe hapa una hela, naona utanikausha damu.
Sijui, labda alisema kiroro alafu akatoka kaenda zake, lakini hiyo kuniambia hajai kuniambia.
Huyo akabeba viatu vyake akatoka. Okay. Okay. Mimi, have I ever dated a male gold digger? Ukweli sijawahi. That's the truth. Mimi unajua hata watu wakisikia sijui nilipatia na sijui 20K sijui nini. Huyo ni con man.
Ni kweli.
That is a con man.
That is a con man.
Hata tusimuite gold digger.
Ile 20K huyo alikuja akakupaka mafuta, akakugeuzia lugha kabisa mpaka ukaingia mwenyewe mzima mzima, you felt for him.
Yule ni mwizi. Ni mwizi. I felt for the mother. Like sasa atateseka.
And he knew atatumia mamake hivyo.
Yule ni mwizi.
Yule ni
So hata sitapeli, ni mwizi.
sitapeli mwizi.
Yule ni mwizi, jizi la jizi. Hata tusizungumzie. Male gold digger sijawahi, by the way. Sijawahi kupatana na mwanamume ambaye najua you're just dating me for my money. It has never, but see, that's the gold digger.
Ile ya like at once Huyu ni mtu.
But that is the gold digger.
Oh, hiyo nayo kama in that sense no.
I'm dating you for your money. Hata we mwenyewe unajua I'm here, hata kama hata kuonyesha within the first instances, eventually you'll pick that mzee baba, huku kuitisha kwako kunzidi.
Kwa No. Na. Kwanza by the way, mi ndo nilikuwa na la yake. Before afilisike. Mi ndo nilikuwa na
Wewe ndo ulikuwa gold digger.
mwanamke si gold digger bwana, haki yetu bwana, usiseme hivyo eh. Ushasikia?
So ulikuwa si gold, okay.
Yeah, mi nilikuwa nachukua pia wachukua bwana.
Sasa this is I feel
Lakini ile ati mtu amekuweka mpaka ikafika ile, wajua watu hubadilika. Akaona sawa, tumefika hiki kiwango, labda huyu mwanamke wacha nianze kuzi, labda mind, yani akili yake ilibadilika wakati huo alikuwa na yale mahitaji ikabidi aanze.
Ana pesa kuzipapura.
Lakini ati from the gate nionyeshe mwanaume mimi nina pesa, siwezi kupa.
I think if you're dating a male, it has to be from the get go.
Siwezi. From the get go, by the way, it has to be.
Kwamba unajua huyu ananipenda tu kwa sababu ya pesa zangu na vile vitu ambavyo nampatia.
Kwa sababu ba
No two ways about it. Leo nikifilisika, iwapo leo pengine biashara yangu irudi iwe majivu, kaka watu ashakusanya vitu vyake ameondoka.
ehe. Ameenda kutafuta mwingine.
Ameenda kutafuta mwingine wa kumstiri.
Kweli.
Hivyo, kwa hiyo mimi sijawahi, nashukuru, na haitawahi kutokea. Mimi ndo nitazifurura za wakaka, wakaka hawatafurura zangu.
Inshallah, inshallah, inshallah.
Haya, sawa. Hebu tutaka sasa, tumeingia sasa.
Ehe.
Visaini saini vipi vinadhihirisha wazi kwamba huyu mkaka ni mchimba dhahabu ama gold digger?
Wee, sasa mimi nina haya. Number one, ana vi emergency ambapo haviishi.
Okay.
Yaani akikohoa kidogo yuataka.
Taka hela.
Akaenda akishuta pale ashakupigia.
Hela.
Akitaka, yani haviishi video. Kwanza yuwa kuanzia pole pole, yataka airtime, yataka sijui pesa ya kupanda matatu, yataka, alafu sasa endelea iki vi emergency haviishi. Constantly yeye ana shida.
Shida zake
Hakuna haziishi. Hakuna mahali ikafika akasema haya basi nabarikiwa Mungu, wacha nikupeleke date wapi?
Wewe ndo wampeleka tu.
Wewe ndo sasa wewe ndo wa kupukusa tu. Wewe ndo ampa vi airtime, wamnunulia vibando, waanza wanunulia fare kidogo hivyo hivyo, mwisho ushalipa paka tiketi ya Dubai na ulikuwa hujui. Ameenda peke yake ama ameenda na mtu.
Umemlipia. Ankwenda na mtu mwingine.
Huwezi jua. Kwa hivyo vi emergency ambavyo haviishi.
Haya.
Gold digger.
Mimi naweza kusemaje? Mwanamume ambaye mko kwenye, tuseme mmeenda supermarket shopping, achukue lotion, achukue kibiriti, achukue inaitwaje ile karatasi ile ya kusokota bangi ile?
Hebu ngoja.
Yaitwaje? Ina jina.
Mimi sijui. Oh, yaitwa ina jina by the way.
Yaitwaje ile? Rizla Santa producer, super producer.
Rizla. Studio producer. Rizla, ehe.
Rizla, achukue Rizla antia pale ndani, achukue sijui black bottle antia pale ndani, achukue sijui nini toothpaste antia pale ndani, yuaweka tu.
Eh. Yaani yeye waeka na analyst. Hata kukwambia.
Haya, achukue sijui kikate pale ndani, asema nataka kununua chewing gum aweke, nataka kuvuta sigara leo aweke, nataka fanya nini aweke. Mkifika pale kwa counter, bili yote yako mama. Mambo yanapita tu. Yeye ashapita mwanzo, yuko kule anangoja kubeba mzigo, alafu mwenyewe mikono iko kwa mifuko, anajitia hamnazo.
Kisha ashapita, ngoja. Ashapita shenda zake kule.
No, hajaenda zake, ankwenda kusubiri pale.
Yaani pale mbele.
Wajua pale, pale zinapita hivi pa pa pa.
Wewe unijui wewe.
Sasa wewe ubaki na bili, alafu akwambie, anakwambiaje?
Wewe.
Nini? Lipa, lipa zote nitakuregeshea.
Ehe. Ehe.
Wewe ulivo sasa hapo ulipo. So you're the one with the pengine una hela kwa M-Pesa. Bili ishafika, imekuja kama tuseme 3,000, 4,000, unasema haizuru, nitalipa. Mkifika kule mbele sasa kwanza kumdai, anajifanya hamnazo. Hata mwenyewe unashikwa na haya. Do you know, ukiwa kwenye umempenda mtu sana, umempenda mtu sana.
Walipa.
Hata kumuuliza, kumdai zile hela inakuwa ngumu.
Ni kweli.
Unangoja mpaka sasa ile mmepata mtafaruku. Hizo pesa vipi?
Kwa hivyo ulikuwa usiniregeshe hizo hela, si? Lakini mkiwa tu freshi ni ngumu, walai ni ngumu kwanza kumwambia mtoto wa mwanamke mwenzako ati sasa mmetoka mnacheka cheka, alafu unamwambia hiyo 2000 unanirudishia ama?
Ehe.
Unaona? So unaacha unapitiliza. So every time inakuwa ni hivyo. Mmeenda out pengine na marafiki na nini na nini, wewe ndio unagharamikia bill.
We.
Mmeenda pengine mnaenda maybe kuona wazazi wake, wewe ndo, yani yeye mambo ya bill hayumo.
Hata huko kwa supermarket kwanza vile wasema ati wapita pale mbele, mimi nakwambia na vipanga na vitia mstari hapo, amba rudisha rudisha hivi.
Hawezi.
Ah, ah, ah.
Wadanganya dada, wadanganya.
Hiyo nayo siwezi. Alafu kuna nyingine watu wao magold digger wao wafanya, wanakwambia si tulikuwa tupike zile sausage sisi, kumbe yeye ndo ataka ile masausage.
Yeye ndo ataka hayo masoseji alafu anaongea na mafumbo hapo.
Ati si tulikuwa tuende date hapa na hapa we connect, waelewa? Sasa hiyo ifanya kambe ni kitu ambacho pia wewe ulikuwa wataka kufanya.
Wataka kufanya.
Ah, ujue yule mtu
Si ulikuwa unataka kununua sausage wewe ulivyofaragasi wakimbia waenda chukua miji sausage waeka pale.
si ulikuwa wataka ehe. Na ile trip si ulikuwa tu book, alafu wewe hata shilingi hatoi.
Nenda oh.
Hapo hapo kwenye mashop, hapo hapo gharamika wewe.
Wewe ndo wagaramika wewe. Shaga.
Haya, na nyingine.
Shaga. Mwanamume mifuko, mikono mfukoni na bukta lake ansimama na kuangalia.
Ehe.
Lipa mama. Hai!
Nakwambia. Haya. Saa ile mmepatana, ukitaka kujua huyu ni gold digger. He is very interested in your finances, how much you earn, wapata pesa ngapi, wafanya kazi ipi.
Finances. Lakini pengine anaweza kuwa anakuuliza ndo ajue huyu anajitegemea ama atakuwa ananitegemea.
Ah. Na kwenu, na kwenu. Yani maswali gets deeper.
Okay.
Waelewa? Si ile surface ile you want to get to know someone. Eh? It gets deeper. Eh?
Tena yote tu ni finances.
And ati how much you invest. Ama yajaribu kukuelekeza wafaa kupeleka zile pesa. Wengine ndio wewe uende ukatapeliwa na maybe yeye ndio yuwazipata kule nje. Kwa hivyo ukipata mwanaume ambaye yakuuliza maswali mengi kuhusu na haachi, atakuuliza leo, kesho kutwa, weekendi, maswali hayaishi.
Ehe. Ehe. Ehe.
Ni kama yafanya research, you collect information, ajue akujue, ehe, tabia zako za pesa ziko kivipi.
Ajue.
Alafu waweza pata mwanaume kama huyo pia, at first vile wasema they are very charming. Ana investment, ana pesa ya investment in you to create hiyo illusion ya I can take care of you. He spends money on you, you anza kukununulia vitu, alafu yafika mahali yakatika kabisa.
Tabia za Kinigeria.
Bas. Alafu wewe sasa ndio yanza ile story ya we wanted sausages.
Anasema one sausage.
Tunataka kupika, tulikuwa twaenda, alafu wewe ndo wagharamika. So ukiona someone very interested na pesa zako na vile unavyozitumia outside the ordinary, ile you are kuchokonoa, yani you tafuta information.
Wewe ndio unafanya. Takajua tu.
Just know mwanangu, umetiwa kwenye financial plan yake.
You are in problems. Haya. Mimi naweza kusema nyingine. How do you know kwamba huyu mwanamume ni gold digger?
Ehe.
Mwanamume ambaye kila siku yeye anangoja dili. Sasa kwa kungoja ile dili, na sisemi ati ni makosa, si wanaume wote ambao wanakuwaga wa madili ni magold digger, lakini wengi wao either ni magold digger ama ni wezi.
Ehe. Ehe.
Mambo mawili. Sasa kila siku unamsikia nangoja dili fulani liive, nangoja dili fulani liive, kuna rafiki yangu fulani sijui yuko Amerika, kuna sijui nini.
Ehe.
Sasa unaona anakuweka kwa ile false hope psychology, anajua kukuchezea psychology.
Ehe.
Wewe every day unangoja vitu ambavyo haviivi. So
Oh, so endelea kulipa kila siku. Ehe.
ninasubiri hii pesa ikiingia tu hivi baby.
Ehe.
Mimi nakwambia tu pesa zikiingia tu hivi. Yaani wewe mali nitakupeleka wewe. Hakuna mahali utaenda. Baby, unaweza ni save na kazi tao mbili hivi. Haya. Baby, faragasi, shika. Haya. Kesho kesho tena simu fake. Halo. Mzigo bado? Jamaa anachelewesha,
Mara yuko poti, getini pale poti.
anachelewesha kweli, anachelewesha kweli huu msela sijui ana nini.
Ehe.
Baby, Kuna vile unaweza uliza mademu wenyu wa chama wanikopeshe ka 10K hivi. Baby faragasi ndani. Unkwenda chama? Nataka kukopa. Kama mna shilingi 10,000 hivi mnipatie. Baby chukua, peleka. Si unaona ngoja lile dili.
Kwanza ngoja, ngoja, hata hiyo chama kikiwa kwako. Yeye ndo anafunga leso, anapika pilau, anaserve mwanangu.
Anapika.
Yuko ready kufanya
Hey, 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 ya, kama nawaona hivi, kama nawaona.
kikoi chake, yosema salamu aleikum, salamu aleikum, masinia yuwaleta, yafanya kila shughuli zote za pale ile siku ya chama wewe ndo wapata.
Yeye ndo anshughulika.
Utamuona pale. Kamba ni yoitwaje, ushamwona kuku ataka kutaga mayai. Yaani wazunguka pale pale, wazunguka.
Hey.
Hana pa kuenda, ndugu.
Baby.
Haya.
Baby. Haya, kidogo kidogo, baby.
Ehe.
Baby, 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 baby haziishi.
Haziishi.
Ukija kufumba kufumbua, umempatia hata close to 3,500,000 pesa za Kenya.
Ah.
Yaani zile hela hautoi nyingi at once. Lakini ukija kukaa chini upige mahesabu. Wasema,
Usha pale.
hivi hizi dili. Hizi dili zilikuwa hakuna hata moja zimeingia.
Na hakuna hata moja imeingiana.
Alafu mnakosana, mnasema sasa basi kama you don't trust me, sijui nini, anakuacha on to the next. Huyo ni mchimba dhahabu wa kipolepole, ako na mastingo.
Haya basi. Yuko kwenye mgodi, wachimba akichimbua.
Anachimba na hiyo tu, na ngoja dili, alafu baby. Dili, baby. Dili, baby.
Ikizidi mpaka hiyo airtime ya kupigia watu wenye vidili, wewe ndo alipa.
Baby, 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 unaweza nisambaza? Baby naye mbio. Unataka how much?
Ah, hiyo na
Natuma baby, unatuma 500. Shika. Bas. Yes. Tang, tang, tang.
Gold digger.
Hapo.
Haya. Mimi nina nyingine. Yuko very ready. Yaani quickly quickly, haraka haraka upesi. Yuko willing ku move in kwenye nyumba yako. Saa ile mwadate. Yaani kwanza ikizidi uanza hapo, siku moja amekuja amelala, siku ya pili, wiki, mwezi, kimswaki ndio hiyo kinletwa.
Hilo jiswaki basi naliona.
Yaleta begi lake, hana pa kuishi saa hiyo.
Mswaki.
Wafanyaje?
Na utupa.
Ah, sasa tutasaidia nini?
Mwanangu na utupa. Angalia, na utupa.
Wasaidia nini?
Na utupa. Manake hivyo vile umesema. Ndio hivyo tu, slow, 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 soft launching into my house.
Bas, kidogo kidogo ashashika visufuria na stiluli mwanangu yuasugua pale ndani.
Yasugua. Wewe kwenda kazini.
Ndio ehe, bas. Ikifika mchana Netflix and chill. Haya baby, njoo na kuku jioni. Wewe ndo anunua kuku aleta.
Wapigiwa simu kabisa. Baby.
Baby hakuna chumvi.
Baby, nasikia kula chips ama baby, pita pale kwa nani, kwa Masai ulete chips.
Ehe.
Chips kuku.
Ehe.
Haya.
Hivyo hivyo, hivyo hivyo ndo atoa kwenye box.
Untuma hela. Alafu baby faragasi.
Ah, sasa hiyo wewe ndo alipa rent pale, ukumbuke.
Chips, sasa si uko kwako?
Sasa hivyo hivyo ukiona mtu yuko ready, mwanaume mzima yuko ready.
Yala ya Rabi.
Mko kwenye mahusiano, tuseme mmeoana.
Ampiga maslipova.
Ankuja sleepover wanangu, ujue ushafanyiziwa pale.
Mwanzo hawa wanaume ambao hata mwanamume hauogopi kuingia maslipova nyumbani mwa mwanamke, afu unaamka mwenyewe wasubiri akupikie mayai.
Haogopi siku hizi, kwanza siku hizi hawaogopi.
Wewe una wazimu nini wewe?
Kwanza yuwavaa kile kibukta chako cha Victoria's Secret kile. Yuakitinga vizuri nakwambia satini ile mle ndani. Hata apron yuwavaa wapikiwa breakfast, yani mara ya kwanza ma romantic romantic, mayai yako watiliwa pale.
Mayai yangu,
Wewe ndo wanunua.
bacon ya kwangu, mkate wa kwangu,
Sasa waandaliwa baby, haya nenda kazini.
ati baby breakfast in bed na vitu vyangu.
Kisha ikizidi yuwapiga magoti pale, mwafanya maombi ndio ujue ehe, a praying woman. Hey! Woo! Kumbe ujui ndo ushapata tenant pale,
Nakwambia mambo mengine ni magumu.
ushapata mtu pale ndani ya nyumba yako, na wewe ndo endelea kulipa rent, wanunua chakula, wafanya kila kitu, mpaka balbu wakwambia mimi sifiki, njoo ifiksi mwenyewe. Afanye.
Mambo mengine ni magumu kufanya dadangu.
Hey. Haya. Hivyo hivyo ujue yule mwanaume ni gold digger. Haya, una nyingine?
Hata nimeishiwa na nguvu.
Umetupa miswaki mingapi? Hebu tuambie.
Sijatupa hata moja.
Lakini
Lakini mimi nitavitupa hivyo vijiswaki. Yaani tu anza kujileta hapo. Hata sleepover mimi kwangu bedhe uji.
kweli ukubali hivyo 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 pole pole hivyo ndo huwa wanaingia wana move in, ndo kuhama.
Sita, walai, walai. I'll come to your house. Don't come to mine. Eh.
Na kisha akihama ukasema ah, huyu mtu kumbe alikuwa na wadhani ana mahali pake yuaishi, masofa yake ameuza ndo nini.
Kumbe hana mahali.
Kumbe ana mahali, yeye alikuwa yuwapiga manini marafiki, hata gari lenyewe alitoa wapi?
Yuaishi kwa gari.
Eh.
Magari haya ambayo yamepakiwa kwa magaraji. Walai najua mwanamume kama yule.
Eh.
Alikuwa unaona hizi gari zimeharibika kwa garage.
Mm. Eh.
Hapo ndo mchizi na alikuwa yuaishi.
Na ni msafi mwenyewe.
Anaamka asubuhi anaenda lodge na anaoga, anavaa hey, kuna watu wamelaaniwa huku nje.
Ehe. Nairobi jamani, uchumi mbaya huu.
Huyu alikuwa wa Mombasa.
Da.
Nairobi, Nairobi, Nairobi.
Garaji ya wapi pale?
Pale Kingorani ni wapi?
King'orani. Wa.
Si Kingorani, pale kwa ile roundabout ile.
Ya.
Changamwe, Makupa, hapo. Somewhere, somewhere there. Yeah.
Jamani.
Yeah.
We, maisha magumu.
Alikuwa yalala hapo, alafu akiamka, yarauka, yoenda zake hapa town.
Mm. Wapi? Town gani? Town ya wapi?
Nilikuwa nataka kusema mahali Canon Towers ziko.
Anontawa ziko
Ma town tu, ile estate si estate but mahali pamejaa tu,
wapi? Majengo.
not majengo. Ile nyingine, Ganjoni.
Town. Ganjoni.
Ehe.
Ah, Kizingo Ganjoni.
Yoenda zake Ganjoni, kulikuwa na kijiloji pale.
Eh? Ah, basi kote huku.
Yuaoga, anaingia kazini.
Ehe.
Maana alikuwa afanya kazi somewhere pale.
Lakini sasa wafanyakazi na ana mahali pa kuishi.
Alikuwa hana pahali pa kuishi. Yeye ana sasa hivyo vile unasema
Alafu jioni apiga mguu mpaka Changamwe ama ndo.
jioni yuko tu around, around, around. By the time watu wakuje kugundua kwamba mchiza na anaishi kwa gari.
Mm.
Sijui naye alikuja kumsopoa, lakini ilikuwa aibu tupu.
Da.
Wako. Haya.
Haya basi, haya una nyingine?
Another sign ya kujua kwamba mwanamume ambaye unatoka naye ni gold digger ni mtu ambaye hatawahi kukuweka wazi anafanya kazi gani, kipato chake ni kipi.
Mm. Mhm. Mhm.
Yeye tu ni mtu ambaye haeleweki in short.
Mhm.
Unajua ile unajaribu kumuuliza mtu, okay, so where do you work?
Mm. Mhm. Watu wa vidili. Ehe.
Around.
Ehe.
Haya, hii around ni wapi? Niko tu. Akiitishwa hata tu pesa tu kidogo, hata tu tuseme tu probably familia nani nani, hanaga hela all the time, all the time, kwa sababu mambo yake ni mbamba.
Mm.
Yaani si mtu
Kisha utapata hata hujui familia yake. Hata haongei kuhusu familia yake.
haongei kuhusu familia yake, haongei kuhusu nani ama nani, yeye tu kazi ni kupiga luku.
Mm. Mhm.
Lakini ukimuuliza, lakini unafanyaga kazi gani wewe, you will never know. Na mtu yuko mjini ameng'ara tu, yuko smart all the time, kazi tu ni kwenda.
Mhm.
Unajua watu ambao you don't really understand how are you surviving.
Ni kweli.
Unaishi vipi?
Yaani yuko tu yuaishi tu hivi eh.
Unaishi vipi?
Hata ukimwangalia mtu kama yule hakai kambe ni mtu wa kutulia. Roho yake yani iko juu juu.
Yuko tu juu juu.
Kambe mwizi hivi.
Bas.
Eh? Kambe konmani.
Bas.
Alafu kisha ongeza hapo hapo ana visimu kadhaa.
Visimu viwili vitatu.
Vikabambe vinjaa.
Then all the time akinunua simu kama hii haikai. Ukipatana naye kesho iliuzwa.
Hayuko WhatsApp, ashapotea.
Sijui simu niliuza, sijui nilifanya.
Mwizi yule kwanza, hata si gold digger tena.
Huyo mtu kama yule mimi nitasema ni gold digger, gold digger slash mwizi slash conman, kwa sababu vile vihela vya kuishi mjini, mwisho kama mwisho, bila wewe kujua atakuboronga na wewe ndo utaanza kumlea bila kujua, kwa sababu ni mtu ambaye anajiposition kana kwamba I can do this.
Mm. Mm. Ehe. Mm.
Have you ever been with someone,
Kweli.
maybe tuseme tumeenda kwa restaurant, tumeenda kula chips na kuku.
Ehe.
Yeye sasa vile umesema hajawahi hata kukuspoil, lakini amejiweka kana kwamba maisha yangu ni I have a certain class
Mhm. Hata vile anapiga luku.
luku.
Ni
Ujue huwa ni msafi yani kupita.
class, nina class fulani hivi ya kumaintain.
Mpaka yani kunywa yuwapenda kioo.
Bas.
Eh?
Sasa ukimwangalia unasema huyu hawezi kuwa hana hela.
Ehe.
Sasa mkifika pale ama anakuanzia ile mitani ya kipuzi, na wewe hata ulipaji bili.
Ehe.
Faiza ulipaji wewe.
Ah, wewe mwenyewe wakaa kama una pesa eh.
Wewe unakaa pesa kwa sasa wewe kutaka kujiprove farasi. Watoa. Sasa ati ndio umuonyeshe hati pia mimi I can match up to your levels. Unanielewa?
Ah, hata usifike huko.
Mwisho wa siku kila kitu utagharamikia wewe.
Eh. Ni kweli.
Tena kingine, wale wanaume ambao wanajifanyaga, mtu anakuitisha pesa afu anakuambia, you know, this is why I love you Faiza.
Mhm.
You're not materialistic. Yani mimi dem nilidate before wewe.
Mm.
Alikuwa mgumu, alikuwa hatoi pesa, lakini you are independent.
Eh, yani wakuseti pole pole.
My sister, when they start calling you independent, run.
Mi napenda vile nakwambia Mkamburi, Mkamburi, napenda vile wajiangalia, yani wajieka.
Napenda, napenda kabisa.
Eh, napenda kabisa.
I love how you are independent.
Ah. Ehe.
Wewe ni mwanamke ambaye umejua kujitegemea. Sasa wewe amekugaslight.
Ngoja ngoja ngoja. Ngoja ngoja. Ngoja. Someone once called me a hard worker. Ah!
Oh! Ah! Say I'm not hardworking. I don't know. I don't work hard.
Kumbe alikuwa anasetiwa mwanangu.
Ah, my friend. Ukisikia you're an independent woman, you're hardworking.
Eh.
That's why I love you. Kwa sababu wewe you don't depend on, yes, you don't depend on men.
Ehe. You are modern woman.
You do this, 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 bro.
Ehe. Just to know.
Wewe just know kwamba hapo kuna kengeles.
Mm? Mm.
That's gaslighting you.
Jamani. It's true.
Ndo sasa ukianza kutumia vipesa uone ati I'm proving a point, I don't need a man to say, hey, we need you.
Kwanza wanapenda very independent women.
Mimi siko hapo.
Eh?
Oh, very dependent.
Very independent. Wanapenda sana wanawake. Ukisikia oh, mimi role model kwa wanawake Michelle Obama, kimbia mwana.
Oh, hapo kimbia.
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 Eh? Ukisikia akisema Vera Sidika mwanamke gani ayopenda kuchukua pesa za we, sister.
Hey. Take bag, run.
Teke teke. Mbio mbio kisha eh? Panda matatu, panda kimbia kabisa.
Hey, gaslighters. So okay.
Ah, kweli ishanigonga, ishanipata you are very hard working.
Oh, you are hardworking, you are independent. I love you because wewe unajua kujitegemea. Sijui kujitegemea kaka, sijui kujitegemea. Mimi nategemeaga watu ndo nifikishwe mjini. Mimi ni yani, wewe ni basi. Wewe ni basi hapo ulipo. Mimi eh?
Ah, mi sijiwezi, sijiwezi kabisa.
I'm a passenger. Passenger waitwaje kwa Kiswahili dadangu?
Kwanza ikizidi, akija kwako wewe chukua vile vipanti vya kupasuka vya kuraruka vina vishimo vike pale. Ujue,
Passenger, abiria.
ajue wewe hujiwezi kabisa.
Mimi ni abiria, wewe ndo basi. Lakini yeye sasa akikugeuza wewe basi, yeye ajiregeshe abiria, dadangu unaumia.
Ah,
Si siri. Si siri.
jamani. Ah, mimi nina nyingine.
Mimi sasa naona zangu zimefika mwisho ehe.
Akikuitisha pin yako ya ATM, pin yako ufanywa pole pole ati let me go pay for you while you are give me the pin.
Pin wanaume Faiza emu.
Kwani wafikiri atakwambia ati oh, waziwazi nataka pin yako? Huwa yafanywa hivyo kiplani bwana. Waipeana, wewe uko in love. Wao sema ukiwa in love waweza kufanya kitu chochote. Ona sasa. Ona sasa. Mbona wakataa? Mbona wakataa?
Eti nikupe hebu rejelea story tena.
Ah, utaipeana ile pin mwanangu. Eh?
Pini napeana pini moja.
Sasa
Pini moja. Access granted. Hiyo tu ndo pini napeana.
ehe.
Kwingine mapinipini sijui pesa, sijui ATM, sijui wewe, koma. Hapo hapo koma. Hapo hapo.
Jamani.
Stop hivi.
Kumpi yako ya benki.
Nisema pini natoa ni moja.
Utoe hizo nyingine za M-Shwari za M-Pesa.
Moja. Hata unaambia ati sijui just give me I want to go pay for
Sasa uko in love mwanangu.
mwanzo najiregesha kana kwamba sisikii.
Utaipeana, utaipeana kia Mungu.
Sipeani.
Utaipeana. Misha kwambia.
So kwa miaka ninayo hii. Mimi sasa hivi mtu mzima kuoza. Pengine mambo angenitokea huko early 20s huko.
Eh.
Yaani sijui 19.
Oh, saizi bwana shaerevuka bwana.
Sasa hivi mwanangu tumekomaa.
Kisha ati nini?
Ati okay, kwa hiyo akuitishe pin, anakuitisha vipi?
Ati nini?
Hebu tupe scenario hiyo.
Hiyo ya sasa tuseme mko shopping. Si wewe ushaamua wataka vitu gani viko kwenye nini? Alafu tuseme something has caught your eye. Ukaenda ukaanza ku ambia, in the meantime we just check that, can I go and pay? Ndio tusipate nini kwenye line kwenye counter.
Ah, okay. Oh, nipe tu hiyo ATM.
Nipe ATM mimi niende nikalipe pale.
Ah, nende nikalipe.
Sasa si ashajua ATM nini yako, hata iweza kukuibia bwana.
Nimekumbuka nyingine na tukimalizia. Mwanamume ambaye atafanya wewe ujilipie rorashio, ujinunulie pete ya uchumba, ujilipie mpaka harusi.
Ehe. Da.
Tena wakija kwenyu kutoa ile posa, wewe ndio unagharamika kila kitu, kila kitu dadangu.
Ni kweli.
Unanunua blanketi, unanunua shiti, unanunua carpet, unanunua sijui leso za kina mama, unanunua sukari, unanunua chumvi.
Ehe. Kwambia begi lote wewe ndo alipie. Ni kweli.
Kwa sababu amejua uko desperate. Sasa he's been a proper gold digger na anajua uko na hela. Sasa anakuambia mimi, unajua baby, ukweli ningekuwa tuna pesa, hata kesho tungefanya hii harusi. Unaona isiwe tabu. Mimi aliketa. Na yeye hata hahukumiki. Unajua kuna ile mwanamume ambaye kweli si gold digger na ni kweli hana uwezo, will not even allow or accept that nonsense.
Kabisa, kabisa. Na wajua
Ukisema tu nitajilipia, anakwambia ewa jioe, afu anajiondoa.
ni kweli. Ni kweli.
Lakini patana sasa na gold digger.
Kwanza wakati huu anakuambia lipa alafu nitakurudishia.
Linketi,
Wengine husema hiyo ya Justin, hiyo ya Justin.
nitakurudishia huo msemo wanaga, wanasema tu asante baby, I'm so blessed to have you in my life. Yani baby, yani hawana haya.
Jamani, basi hawana haya kabisa.
Gold digger, hata we ukitaka kuingia uwe gold digger mwanamke, haya weka wapi?
Tupa nje.
Sumbwanga.
Nakwambia.
Haya ipeleke ipitishwe na kisulisuli cha kule wapi? Morogoro.
Jamani.
Ukiwa na haya zile senti hutachimba. Hupati.
Upati lolote.
You must be shameless.
Ni kweli.
Yani zile usijali. Sasa ndio hivyo pia wanaume wako.
Na uwe ready sasa kuachana na yule mtu, ajue kama unipi hela, toka, natoka naenda zako.
Mi naondoka. Akwambia baby, oh my God, I don't know what I did to deserve you. Sasa hiyo umelipia harusi, umelipia rorashio, umetoa watu wao kwao, umelipa, yani kila kitu ni bili yako.
We.
Ati baby, you know me, I'll always be there for you. Shaga.
Yaani ukianza kulipa pale, si wewe ushajiseti tayari, maisha yote wewe ndio utakuwa watoto.
Nipishe. You'll be paying all your life.
You'll be paying for everything, my dear.
Me that I think that is the part in short. Wewe muonyeshe mwanamume kwamba una pesa. Muonyeshe mwanamume kwamba mimi ni independent na naweza nikakulea, na kwamba utamlea mpaka mfe. Hiyo ndo nimemaliza mimi.
Mimi sina la kuongeza.
Una la kuongeza?
Kama watu una signs zozote ama ushaifanyiwa na mtu mwanaume ambaye ni gold digger, hebu tuambie hapo. Toa toboa siri mwanangu. Hakuna hapa ati oh wasikia haya nini.
Tuambie.
Educate others, elimisha wenzako jamani, the streets huku nje. Siku hizi kwanza. Tuambie kwenye comment section hapo, alikufanya nini ama kulikuwa na signs gani uliona ukajua huyu ni gold digger.
Tupe mtongo. Ni mtimba dhahabu, ni Mario, ni Kingasti.
Nakwambia. Kingasti.
Sasa fanya hivi, shosti swahiba, tufuatilie kwenye mitandao yetu yote ya kijamii, Instagram tafuta Swahili Dishes Podcast. Hapa YouTube kama umepita, subscribe, share, like hii video. Pale kwenye TikTok make sure umetufollow, alafu video pia umeshare na kusambaza. Spotify tusikize, tupo tupogo tena sana. Wapi kwingine? Facebook.
Facebook pia.
Facebook, tafuta Swahili Dishes Podcast.
Podcast.
Alafu jamani, nataka tu niseme hivi, na sisi hatu tuna ubaya na mtu. Mkishare zile video maybe kutoka kwenye TikTok kama wapi, tupigeni tagi.
Jamani, mwachukua yani mwakropu, mwatoa logo jamaa.
Yeah. Mwakropu mwatuondoa, yani mpaka unapatana na mavi.
Kama si utapeli ugold digging nini huo?
Mimi nimepatana nazo hivi. Hivi.
Wacha.
Walai.
Hawajatag.
Hawatagi hata mwanzo unatolewa kabisa, mtu anapiga mpaka logo yake.
Ndio nakwambia hiyo logo nitakuwa naiweka hapa kwenye uso shauri zenu.
Haya.
Badala ya basi nene mkitagi pia itakuwa ni bora zaidi. Hatukatazi watu kushare, lakini share and tag us. Tunataka pia tuweze kugrow na nyinyi.
Yeah.
Tunasema we are here, we are there, we are everywhere.
We are here, we are there, we are everywhere.
Vibe kama lote.
Kama